Karibu sana kwenye Sports Roundup ya Chapesa Media. E bana, baada ya mkutano wa klabu ya Wekundu Msimbazi kumalizika, mkutano ambao ulifanyika Oktoba 6 hapa jijini Dar es Salaam, ni mkutano wa wanachama na huku mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Mohamed Dewji aliweza kuhudhuria katika mkutano huo, na mengi sana yameweza kuzungumzwa kulingana na kile ambacho alichokiamua kwenda kukizungumza mbele ya kadamnasi ya wanachama wa klabu hiyo. Mo Dewji baada ya kumaliza majukumu hayo kwenye mkutano mkuu wa Wekundu Msimbazi Simba jana, alianza safari kutoka kanda kutoka huku bara kwa maana kwamba Dar es Salaam na kuelekea kule visiwani Zanzibar. Mo Dewji aliambatana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Bwana Salim Abdallah Try Again. Maswali yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa kuonekana Mo Dewji katika visiwa vya Zanzibari, lakini kwa sababu huyu ni mfanya biashara huenda ikawa alikuwepo katika majukumu ya kibiashara. Sasa imeenda tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa tukifikiria, lakini maswali yamekuwa mengi zaidi. Kwa nini aongozane na Try Again huko visiwani Zanzibar? Zipo taarifa zikieleza kuhusiana na ujio wao huko visiwani Zanzibar ni kuifunga safari kutoka Dar es Salaam na kwenda mpaka kwa mama mzazi wa Feisal Salum Toto. Zipo taarifa zikieleza kuhusiana na uongozi wa klabu ya Simba wanahitaji huduma ya mchezaji huyo Feisal Salum mwana Fairasufi, na wapo katika mazungumzo, wameshaanza kuzungumza na mchezaji mwenyewe ingawa ni kwa siri sana, lakini sisi tumeweza kuzinyakua hizo taarifa. Sasa jana majira ya jioni, Mo Dewji pamoja na Try Again waliongozana kutoka huku Dar es Salaam na kwenda kule visiwani Zanzibar kwa lengo la kwenda kuzungumza na mama mzazi wa Feisal Salum Toto. Mazungumzo yalikuwa mazuri na bi mkubwa ameweza kuridhia kile ambacho walichokuwa wamekizungumza uongozi wa Simba, na kitu pekee ambacho kimekuwa kizuri zaidi kwa upande wao ni kwenda kutengenezewa mama huyo nyumba. Ameahidiwa kutengenezewa nyumba, na si nyumba tu, ni nyumba ya kifahari, nyumba yenye muonekano mzuri kweli kweli, na wazazi wameweza kukubali ofa hiyo. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu hapa ni mambo yaende kuwa mazuri zaidi, lakini kwa upande wa Feisal Salum Toto na upande wa uongozi wa Simba na upande wa wazazi, huko mambo wameshaelewana vizuri na kila kitu kipo katika mstari, lakini kilichobakia hapa ni uongozi wa klabu ya Azam Football Club pamoja na klabu ya Simba waweze kukaa chini na kuweza kulimaliza hilo zoezi la kutakiwa kwa Feisal kwenye viunga hivyo vya Msimbazi. Na ukumbuke kwamba mpaka hivi sasa uongozi wa Azam wako mstari wa mbele kumbembeleza Feisal aweze kusaini kandarasi nyingine mpya kwenye klabu hiyo ya Simba, lakini msimamo wa Feisal yeye amesema kwamba hatoweza kusaini kwa maana kwamba anasubiri mambo yaende kuwa mazuri zaidi, ofa nje ya klabu ya Azam, na zipo klabu nyingi ambazo zinazomhitaji mwana Fairasufi huyo Zanzibar Finance. Ipo klabu ya Mamelodi Sundowns, ipo klabu ya Wydad Casablanca huko nchini Morocco, lakini pia ipo klabu kutoka hapa nchini Tanzania Wekundu Msimbazi Simba wanahitaji huduma ya kijana huyo, lakini tegemeo lake na matumaini yake makubwa yapo katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ilisikika na kusemekana kwamba anatamani siku aende kuichezea klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo kitu ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa ni mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi, lakini kwa upande wa wazazi hawana kinyongo kulingana na hiyo ofa ambayo klabu ya Simba wameweza kuiweka. Lakini kabla ya Mo Dewji kuwasili hapa nchini Tanzania alipokuwepo huko Dubai, vipengele viwili ambavyo aliviwekea nia Kuja kuvifanya pindi pale atakapotua nchini Tanzania. Kipengele cha kwanza ni kuja kuhudhuria kwa mkutano mkuu wa wanachama pamoja na uongozi wa klabu ya Simba, na kipengele cha pili ni hiki ambacho kwa hivi sasa anachokifanya. Alisema kwamba nikija Tanzania nitajaribu kuzungumza na familia ya Feisal na watu wake wa karibu ili tuone namna gani ya kuweza kupata huduma ya mchezaji huyo. Sasa malengo na ile project ambayo Mo Dewji alikuwa ameipanga baada ya kufika Tanzania ameshaweza kuikamilisha. Wazazi wa Feisal hawana kipingamizi na wao wamekubali na wameahidi kwamba tutazungumza na kijana yetu, na baada ya hapo mambo yataenda kuwa mazuri zaidi. Lakini ukienda kwa upande wa Feisal mwenyewe hana kinyongo na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na alikubali tangia hapo kwamba ataenda kuihudumia klabu hiyo ya Simba. Kinachosubiriwa tu hapa ni uongozi wa klabu ya Simba pamoja na uongozi wa klabu ya Azam Football Club ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi na kila kitu kiende kufanyika kwa upana zaidi. Kwa hiyo ni swala lilobakia hapo, ni swala la muda, mambo yataenda kuwa mazuri zaidi. Dirisha dogo la usajili, mambo hakika Feisal ataenda kuitumikia klabu hiyo ya wana Msimbazi. Ye mwenyewe ndoto yake kubwa ni kuitumikia klabu ya Simba na sema kwamba klabu yoyote ikimhitaji, lakini ukijaribu kumsikiliza kwa umakini zaidi inaonekana dhahiri wa shahili anaitamani klabu ya Simba, lakini hata watu wake wa karibu wanasema kwamba Feisal anaipenda sana klabu hiyo ya Simba kwa sababu anapenda michuano ya kimataifa na Simba swala zima la michuano ya kimataifa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio kilichotokea huko Zanzibar.